Haya ni majukumu matano ya kila graphic designer. Kama graphic designer, jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba unakuja na idea na kutoa design ambayo ni nzuri. Iwe ni poster, iwe ni flyer, iwe ni logo, hilo ni jukumu lako la kwanza kama designer. Jukumu la pili ni kufahamu software mbalimbali za graphics. Kwa kama designer, you are responsible kuhakikisha kwamba unajua kutumia tools mbalimbali, iwe ni Photoshop, Illustrator na aina nyingine ya software ambayo wewe unatumia, lakini pia uwe updated, ujue kila kinachoendelea kwenye industry, kama kuna software mpya na update mbalimbali zitakazokusaidia. Jukumu la tatu kwa designer ni kushirikiana na stakeholders. Unapokuwa unafanya kazi kama designer, haujifanyii kazi mwenyewe. Kuna business partners, kuna bosi wako, kuna mtu ambaye amekupa kazi na wale wengine wote wanaohusika na project. Lazima uweze kushirikiana nao kutoa feedback na kuweza kushauri ili muweze kutoa design nzuri. Jukumu la nne la designer ni kuhakikisha quality control inakuwa under control. Yes, kama designer make sure design inatoka ikiwa vizuri kuanzia kwenye muonekano, ina communicate ujumbe sahihi, lakini bila kusahau kuepuka makosa mbalimbali ambayo yanaweza yakaigharimu kampuni au biashara ambayo unaifanyia design. Jukumu la tano na la mwisho kwa leo, designer lazima ushirikiane na watu wengine katika industry yako. Kama designer utashirikiana au utafanya kazi na photographers, utafanya kazi na copywriters, web designers na watu wengine ambao wako kwenye industry yako. Kwa hiyo make sure unashirikiana nao vizuri ili muweze kuhakikisha mnafanya kazi safi. Yes. Let me know katika sehemu ya comment kama video hii imeweza kukupa elimu au umeweza kujifunza kitu kipya, lakini save video hii na share kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Take care. See you in the next one.